Mlango wa rehema karibu utafungwa, na kila kesi ya kila mmoja itakuwa imekatwa. Kama wakati wa Nuhu, watu walikula na kunywa, walijenga na kuoa na kuolewa, na walifanya biashara. Gharika ikawagharikisha, wakapona watu wanane.
Karibu katika somo la leo, somo ambalo linasema mlango wa rehema. Hebu tuombe. Baba mwema, tunakushukuru kwa ajili ya mfuatiliaji wetu. Asante kwa sababu utakuwa pamoja naye, utamfundisha katika jina la Yesu, amina.
Mlango wa rehema ambayo inaitwa probation ni kipindi ambacho Mungu huwapa wanadamu fursa au muda wa kutubu dhambi zao, kuacha ibada ya sanamu na kumgeukia yeye ndani ya kipindi cha hukumu ya mwisho. Ni wakati wa neema ambao kila mtu anaweza kufanya maamuzi ya milele kuhusu wokovu wake. Mwanzo sura ya 6 fungu la 3. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele. Mambo yote ya watu waliojiita kuwa Wakristo tangu vizazi vyote watakapokuwa wamekwisha kuchunguzwa na kuamuliwa, ndipo wakati wa rehema na mlango wa rehema utafungwa. Kwa kifupi ni kwamba na wale waliokuwa tayari kuingia pamoja naye arusini, mlango ukafungwa. Hapo tunapelekwa moja kwa moja mpaka mwisho wa kazi ya kushughulikia wokovu wa mwanadamu. Huu ndio mpango mkuu wa wokovu. Ndio mpango mkuu wa wokovu. Katika kipindi cha mwanzo, Bwana akasema roho yake haitashindana na mwanadamu, kwa sababu maasi ya mwanadamu yamefika kiwango cha kilele cha Mungu. Mathayo sura ya 25 fungu la kwanza na kuendelea. Neno la Bwana linasema, ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotwaa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitwaa taa zao, wasitwae na mafuta pamoja nao, bali wale wenye busara walitwaa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Mara wakaondoka wanawali wale wote wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hayatatutosha sisi na ninyi. Afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie. Na hao walipokuwa wakienda walipoenda kununua, bwana harusi akaja. Nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa. Bwana Yesu asifiwe. Hitimisho la jambo hili, tukio hili, mlango ukafungwa kwa sababu wao hawakukumbuka kubeba akiba. Mafuta ni Roho Mtakatifu na taa zile ni neno la Mungu. Hauwezi kusoma neno la Mungu pasipokuwa na Roho Mtakatifu. Hauwezi kuzungumza jambo lolote linalohusiana na wokovu pasipokuwa na Roho Mtakatifu. Wanawali hawa walikuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja. Bwana harusi ni Yesu Kristo. Na usiku, muda ukaenda, muda ukaenda, ikafika usiku wa manane, kelele zikasikika, bwana harusi anakuja, bwana harusi anafika. Wale ambao walikuwa hawajabeba akiba yao ya mafuta wakazubaa, wakaanza kuwasihi wale ambao ni busara, wakasema tugawieni mafuta kidogo. Wale wakasema hazitatutosha, basi muende. Wakawashauri muende kule kwa yule anayegawa. Wakaondoka wakatokomea. Baadaye wanakuja, yule bwana harusi ameshafunga mlango, hawaruhusiwi tena kuingia. Huyu bwana harusi ni Yesu Kristo, atakuja hivi karibuni. Na kama hujabeba mafuta, hujabeba taa, hauwezi kwenda kumlaki bwana harusi, kwa sababu hujatimiza vigezo. Hujachukua mafuta ya akiba. Umechukua tu taa lakini hauna mafuta. Mafuta ni Roho Mtakatifu. Wakati injili inapohubiriwa sasa hivi, Roho Mtakatifu atamwagwa kama ilivyo kipindi cha mitume walipokuwa mahali pamoja, wakamwagiwa Roho Mtakatifu kwa ajili ya kufanya kazi ya Bwana. Hivi karibuni Roho Mtakatifu atamwagwa kwa ajili ya kuhitimisha kazi yake, ambayo hii kazi itahitimishwa na Yesu Kristo kabla ya kufungwa kwa mlango wa rehema. Kama tulivyoona ya kwamba wale wanawali watano wapumbavu walisahau kubeba mafuta ambayo ni Roho Mtakatifu. Walibeba tu taa zao. Na ndivyo hata ilivyokuwa leo. Ni wangapi ambao wana Biblia? Wengi sana, lakini hawana mafuta, hawana Roho Mtakatifu. Wao siku ya ibada tu ndio wanaziheshimu, lakini siku zingine wanafanya mambo yao, wanafanya uzinzi, wanakesha kwenye mabaa, wanakesha wakiwasengenya watu. Lakini wana Biblia zimewekwa ndani, hawazisomi. Na hata kama wakisoma hawaombi msaada wa Roho Mtakatifu. Wanasoma Biblia kama gazeti. Wakisoma ndio maana hawaelewi, wanakataa maandiko matakatifu. Bwana harusi anakuja, anakuja kulichukua kanisa lake. Mlango wa rehema utafungwa hivi karibuni. Ndio tunachojifunza leo. Timotheo ya kwanza sura ya 2 fungu la 5. Kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Yesu Kristo. Yeye ndiye anayefunga mlango wa rehema. Ndiye bwana harusi anayekuja. Muda huu wa rehema una kikomo chake mpaka pale Yesu atakapomaliza kufanya kazi yake. Muda huu wa rehema una kikomo chake mpaka pale Yesu atakapomaliza kupitia kesi ya kila mtu. Kipindi hiki kitakapofikia mwisho wake, ndipo Yesu atasema. Ufunuo sura ya 22 fungu la 11, Yesu atasema nini? Mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, mwenye haki na azidi kufanya haki, na mtakatifu na azidi kutakaswa. Yesu atakapofunga mlango wa rehema, maana yake na huduma ya maombezi inakoma. Maana yake ni kwamba hakutakuwa na huduma za rehema kwa ajili ya kupokea maombi ya watu mbalimbali duniani. Ni kipindi ambacho watu watakapotiwa muhuri wa Mungu wataishi kwa kumtegemea Mungu peke yake. Ni kipindi ambacho watakatifu wamejulikana na wasio watakatifu wamejulikana. Ni kipindi ambacho kitafungua mlango mwingine kwa ajili ya mapigo saba. Wale ambao watakaokataa muhuri wa Mungu kwa kukana na kukataa Sabato, kama muhuri wa Mungu watapitia katika mateso kama sehemu ya malipo ya adhabu ya Bwana. Mlango wa rehema utakapofungwa hakuna atakayefungua. Kama ambavyo kipindi cha zamani kuhani mkuu alipoingia mara moja katika patakatifu pa patakatifu, Yesu kama alivyoingia katika patakatifu mno mbinguni, atakaposimama hawezi kurudi tena, maana hakuna tena muda wa kurudi. Muda uliopo ni kwa ajili ya kujiandaa kuja duniani. Mlango wa rehema unafungwa. Kipindi hiki kitaambatana na kuondoka kwa malaika wanne wanaozuia pepo nne inayovuma juu ya nchi na bahari. Mlango wa rehema unapofungwa, malaika wale walinzi wanaolinda machafuko kutokea katika uso wa dunia, malaika wale wataondoka. Na ndio maana leo utasikia kuna amani, hata kama kuna vita kule Ukraine, kule Urusi na Ukraine wanapopigana, kule Israeli na Hamas wanapopigana, angalau kuna kaamani. Mataifa mbalimbali wanapiga yowe ya kwamba tunaomba suluhu. Hata Kongo kule, huo ni uwepo wa malaika wale wanne. Watakapoondoka, kuondoka kwa wale malaika wanne kutafungua mlango wa mwingine wa kufungwa kwa mlango wa rehema. Malaika hao wakiondoka, tayari mlango wa rehema umefungwa. Unafunguliwa mlango mwingine wa kuruhusu mapigo saba. Maana hawa malaika ndio wanaoleta kuwa na amani, ndio wanaoleta injili ihubiriwe kwenye maredio, ndio wanaoleta neno la Mungu lisambae duniani kote kwa amani. Mlango wa rehema ukifungwa, hakuna tena nafasi ya kuhubiri, hakuna tena nafasi ya waziwazi kama hii. Ndugu msikilizaji, hivi karibuni mlango wa rehema utafungwa. Utafungwa na hakuna atakayeufungua. Wakati mlango wa rehema ukifungwa, kesi ya kila mtu itakuwa imeamuliwa. Roho ambaye ni mlinzi wa Mungu ataondolewa, kama tulivyoona katika Mwanzo 6. Mwanzo 6 sura ya 6 fungu la 3b inasema, Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni mnyama. Itafika wakati Mungu atasema hapana, lazima hitimisho lifikie. Hapo sasa ndipo unabii unatimia katika Ufunuo sura ya 22 fungu la 11 inasema, mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye uchafu azidi kuwa mchafu, na mwenye haki na azidi kufanya haki, na mtakatifu azidi kuwa mtakatifu. Malaika wale wanne wanaolinda pepo nne za dunia wataambiwa imetosha. Pepo ni machafuko juu ya ulimwengu. Ufunuo sura ya 7 fungu la kwanza hadi la 5 inasema, baada ya hayo nikaona, nitasoma fungu hili tu, wewe utasoma mafungu mengine kwa muda wako. Baada ya hayo nikaona malaika wanne wamesimama katika pembe nne za nchi, wakizizuia pepo nne za nchi, upepo usivume juu ya nchi, wala juu ya bahari, wala juu ya mti wowote. Kazi itafanana na ile ya siku ya Pentekoste. Roho Mtakatifu alishuka kama mvua ya vuli kwa ajili ya kuotesha mbegu njema ambayo ni watu waaminifu kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kila aliyeitwa lazima azae matunda. Sisi tulioitikia tu matawi kwa Yesu Kristo, yeye ndiye mzabibu wa kweli, na kila tawi lisilozaa hukatwa na kutupwa. Mlango wa rehema utakapofungwa, basi utakuwa umekatwa na kutupwa nje motoni. Katika kitabu cha Hosea sura ya 6 fungu la 3, neno la Bwana linasema, mvua ya vuli ilitolewa ili kuotesha mbegu za Injili huko mwanzoni, na kadhalika mvua ya masika itatolewa wakati Injili itakapofungwa ili kukomaza mavuno ya Injili.
Yoeli sura ya 2 fungu la 23. Lakini ukihitaji maelezo yake nenda kasome Pambano Kuu ukurasa wa 298. Ndugu msikilizaji, neno la Mungu li dhahiri, linatufundisha, linatuonya ya kwamba kuna kipindi mlango huu, rehema hii itakapofungwa, hakuna tena msaada. Hakuna tena msaada, kama ambavyo tuliona kipindi cha Pentekoste. Roho Mtakatifu alishuka kama mvua ya vuli, kama mvua ya vuli. Na sasa anakuja Roho Mtakatifu ambaye atawatia watu muhuri wa Mungu kama mvua ya masika kwa ajili ya kukomaza mavuno. Mavuno ni mimi na wewe kama tutakuwa tayari. Walimwengu hawatatambua jambo hili, na wataendelea na namna za ibada, wataendelea na biashara zao, wataendelea na kafara zao. Ndani ya kipindi cha rehema, Yesu anatia muhuri wake kwa watu waliokubali kumtii. Wakati wa kutiwa muhuri watu wa Mungu utakapokamilika, ndipo Yesu wetu atasema imekwisha, it is done. Roho wa Mungu ataondolewa duniani. Itaanza kipindi kigumu mno cha mapigo ya yale mapigo saba, cha kipindi cha mapigo yale saba. Katika kitabu cha Pambano Kuu, Great Controversy, ukurasa wa 428, inasema ya kwamba huu ni wakati pepeto linaendelea, alama ya mnyama yaungwa mkono. Ni wakati ambapo Mungu wetu atamwaga Roho Mtakatifu kama mvua ya masika ili kukomaza imani na kuandaa watu kwa ajili ya pambano lililopo mbele yetu, ambapo kila mtu aliyetiwa muhuri wa Mungu atasimama bila mwombezi. Ndugu msikilizaji, muhuri wa Mungu una maana ya kwamba tunaandaliwa, ya kwamba tutasimama bila kuwa na mwombezi, kwa sababu muhuri huo utakusaidia kukutetea, utakusaidia. Maana Yesu atakaposimama, maana yake huduma ya maombezi itakoma. Na ndio maana hakutakuwa na huduma ya maombezi. Ni kipindi ambacho watakatifu wataishi bila kuwa na maombezi, kwani aliyekuwa anatuombea, yani Yesu Kristo, ameshamaliza huduma hiyo ndani ya chumba cha patakatifu pa patakatifu au patakatifu mno. Katika patakatifu pa duniani siku ya upatanisho, wakati kuhani mkuu alipoingia katika patakatifu mno, huduma katika chumba cha kwanza cha patakatifu kilikoma. Hali kadhalika Kristo naye alipoingia katika patakatifu mno huko mbinguni ili kukamilisha kazi ya ukombozi, huduma katika chumba cha kwanza ilikoma. Halafu kazi katika chumba cha pili, yani patakatifu mno, ilianza. Kristo alikuwa amemaliza sehemu moja ya kazi yake ya ukombozi, ndipo alianza sehemu ya pili ya kazi, bado angali akiombea kwa Baba yetu, damu yake iwatakase wenye dhambi. Kama utakubali, ndugu msikilizaji, ya kwamba umekubali kumpokea Yesu Kristo, Yesu yuko bado angali katika chumba cha pili kwa ajili ya kukuombea. Anasubiri ombi lako lifike katika meza yake. Anasubiri maombi yako juu ya toba, juu ya dhambi ulizofanya. Yesu anasema lete dhambi zako. Itafika wakati Yesu atakaposimama hatakuwa na muda huo. Ndio maana huduma ya maombezi itakoma. Kukoma kwa huduma hii ya msamaha maana yake kutaambatana kwa kufungwa kwa mlango wa rehema. Mhubiri sura ya 12 fungu la kwanza inasema, mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo kubwa na mbaya, wala hazijaharibika miaka, utakaposema mimi sina furaha katika hiyo. Yesu anasema mkumbuke Mungu wako kwa wakati una nguvu, wakati unasema. Itafika wakati utatamani kuongea lakini hautaongea.
Utatamani kutubu lakini hautatubu. Itafika wakati utatamani kufanya injili lakini hautafanya. Baada ya mlango wa rehema kufungwa, neno la Mungu litaadimika. Wale waliokataa kweli ya Mungu watatafuta neno la Mungu lakini wasilione. Ni ndani ya kipindi hiki shetani atautumia muda huu wa rehema kuwavuta watu wengi katika upande wake katika kipindi hiki cha rehema, akitumia njia mbalimbali ikiwepo miujiza mbalimbali kama vile kushusha moto kutoka juu uje mbele za watu. Atafanya uponyaji. Shetani atawaponya watu wengi kwa maelfu. Watu wataibuliwa manabii mbalimbali. Na hata sasa manabii wako wanatenda kazi. Tuliona katika masomo yaliyopita, shetani amesimamisha mitume wanaojiita mitume wa Mungu, wanaojiita manabii, wakiponya, wakitumia vitu mbalimbali kama mafuta, wakitumia alama mbalimbali, wakitumia ubatizo wa bandia, wakitumia uwezo wa kuwapa mafanikio na kuwaombea watu mibaraka, watu wanapata magari, wakiombea wajawazito wakipata ujauzito. Mashetani hao wakifanya ishara na miujiza. Katika Great Controversy ukurasa wa 428 sema, mambo yote ya watu waliojiita kuwa Wakristo tangu vizazi vyote yatakapokuwa yamekwisha kuchunguzwa na kuamuliwa, ndipo wakati wa rehema na mlango wa rehema utakapofungwa. Ndipo kwa kifupi ni kwamba na wale waliokuwa tayari kuingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa. Hapo tunapelekwa moja kwa moja katika mwisho wa kazi wa kushughulikia wokovu wa mwanadamu. Huo ndio mpango mkuu wa wokovu. Yesu katika kitabu cha Danieli, Yesu anatoka patakatifu pa patakatifu na anambebesha shetani dhambi zote walizoungama. Katika Danieli 12:1 anasema, wakati huo Mikaeli atasimama jemadari mkuu, asimamaye upande wa wana wa watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake haukuwapo tangu ilipoanza kuwapo taifa hata wakati huo. Na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. Wakati wote wa rehema, Yesu akiwa ndani ya patakatifu pa patakatifu mno, Yesu amekuwa mwombezi wetu. Kitabu cha Waebrania sura ya 8 fungu la kwanza inasema, tunaye kuhani mkuu, tunaye kuhani mkuu wa namna hii aliyeketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha ukuu mbinguni. Yesu ndiye aliyestahili heshima hizi. Ndio maana tunapaswa kuomba kwa jina la Yesu na si kwa majina ya wengine kama Maria Mtakatifu, kama Augustino, kama Yosefu. Hatupaswi kuomba kwa majina ya watu wengine, kwa sababu aliyeingia katika chumba cha rehema ni Yesu Kristo. Aliyeingia patakatifu pa patakatifu ni Yesu Kristo. Anafanya nini? Anafanya huduma ya upatanisho baina yetu na Baba wa mbinguni. Tuliona katika somo la hukumu kwamba anayehukumu ameketi, na Yesu ndiye shahidi wetu. Aliyetushtaki ni shetani, katupeleka kwa Mungu. Yohana ya kwanza fungu la pili, fungu la kwanza, fungu la Yohana ya kwanza sura ya pili fungu la kwanza hadi la pili inasema, watoto wangu wadogo nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi. Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki, naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi za mtu yeyote, bali kwa dhambi za ulimwengu wote. Baada ya huduma yake kukoma ya maombezi, Kristo atabadili cheo chake toka kuhani mkuu na kuwa mfalme wa wafalme na kuwa Bwana wa mabwana. Na wakati huo mapigo saba yataanza duniani kulingana na Isaya sura ya 59 fungu la 17. Siku ya Bwana itaanza hivi karibuni. Mlango wa rehema utakapofungwa katika siku zile za Nuhu, mlango wa rehema ulifungwa. Mlango wa rehema ulifungwa wakati ule wa Nuhu. Wakati ule palikuwa na kuondolewa kwa roho wa Mungu kutoka kwa taifa hili lenye dhambi ambalo liliangamia katika maji yake ya gharika. Palikuwa na mlango wa rehema uliofungwa katika siku zile za Ibrahimu. Rehema iliacha kuwaombea wakazi wale wa Sodoma. Palikuwa na mlango wa rehema uliofungwa siku zile za Kristo. Mwana wa Mungu aliwatangazia maneno haya Wayahudi wa kizazi kile waliokuwa hawaamini, akasema, nyumba yenu, yaani hekalu, imeachiwa katika hali ya ukiwa. Palikuwa na mlango wa rehema uliofungwa mwaka ule wa 1844. Wale wote walioiona nuru, ujumbe wa malaika wa kwanza na malaika wa pili, na kuikataa nuru ile, waliachwa gizani. Na wale walioipokea na kumpokea Roho Mtakatifu aliyeambatana na tangazo la ujumbe ule uliotoka mbinguni, na ambao baadaye walikataa imani yao na kutangaza kwamba uzoefu wao waliokuwa wameupitia ulikuwa ni udanganyifu mtupu. Kwa njia hiyo walimkataa Roho Mtakatifu, naye hakuendelea tena kuwasihi. Sauti yake ilikoma kama ilivyokuwa katika kipindi hicho. Hiki ni kipindi ambacho mlango wa rehema utafungwa, ndugu msikilizaji. Hapata kuwa tena na huduma ya maombezi, maana Yesu atakuwa amenyanyuka, amebadili cheo chake, hataitwa tena kuhani. Neno kuhani maana yake anafanya huduma kwa ajili ya wengine. Kama tulivyoona katika kipindi cha Agano la Kale, kuhani alikuwa anaingia katika chumba cha pili ambacho ni cha patakatifu mno mara moja kwa mwaka. Yesu Kristo anaingia katika chumba hiki cha pili mara moja katika msimu wote mpaka mlango wa rehema utakapofungwa. Malaika wale watakapomaliza kazi yao, wale wanne watakunja mbawa zao na kuondoka. Malaika wale watamaliza kazi na Yesu atanyanyuka na kusema imekwisha. Hapo ndipo mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, mwenye kujitakasa azidi kujitakasa, mwenye kutii azidi kuwa mtiifu, mwenye kuwa na uaminifu azidi kuwa mwaminifu. Hapo ndipo ule mwisho utakapofika wa kufungwa kwa mlango wa rehema. Kama unatamani mlango huu wa rehema usifungwe kabla hujafanya maamuzi, kule Mbeya, Iringa, kule Chalinze, kule Morogoro, kule Misufini, kule Kihonda, kule Mvomero, kabla mlango wa rehema haujafungwa, simama, chukua hatua. Chukua hatua. Kule Chalinze, kule Boma Ng'ombe, kule Moshi, kule Tanga, kule Kilimanjaro, kule Same, kule Hedaru, Yesu anakuita. Kule Same, Yesu anasema njoo, simama kabla mlango wa rehema haujafungwa. Malaika wake wangali wamejiandaa kusimama na kunyanyuka. Wakati shetani anapambana na kuweka alama ya mnyama na kuweka muhuri katika mikono ya watu wake, simama, usishiriki dhambi zake. Wakati Babeli inapoanguka, usishiriki pamoja naye. Wacha Babeli akachomwe pamoja na shetani. Sisi tumkimbilie Yesu. Yesu ndiye kimbilio letu katika wakati mgumu wa taabu na mateso. Ndugu msikilizaji, ninapokwenda kuomba kule Kigoma, kule Kasulu, kule Bukoba, kule Biharamulo, kule Manjilinji, kule Mtwara kule, unasema Mungu nisaidie. Zanzibar kule Chake Chake, kule Pemba, Unasema, Mungu nisaidie, nisimame na wewe kwa kufuata amri 10 zako, kwa kufuata kanisa la kweli ambalo linatoa ujumbe huu, ujumbe wa matumaini, ujumbe unaobeba hatima ya maisha yako. Yesu anasema njoo, simama, simama. Mungu akuimarishe ndugu msikilizaji, simama. Kule Chato kwa wasikilizaji wetu mnaosikia sauti hii, simama, simama. Rafiki yangu Beatrice kutokea Geita, Mungu akubariki sana kwa kuchagua neno hili. Mungu akubariki sana. Pascalina kutoka Mbulu kule Manyara, Mungu akubariki sana kwa kuchagua jina lake. Eliza kutokea Tanga, Bwana akutie moyo. Jwala Rajab kutokea Newala, Mungu akubariki sana kwa kuchagua sauti hii. Ibra Rama kutoka Tabora, Bwana akubariki sana kwa kujitoa kwako, kwa kutoa maisha yako, kwa kuchagua imani hii. Mungu akubariki sana Eliza. Mungu akubariki sana Kilian Gregory kutoka Morogoro. Mungu akubariki sana Michael. Mungu akubariki sana Ndugu Hamisi kutokea Mtwara, Bwana akubariki sana kwa kuchagua kufungua redio hii. Isaya Ibrahim kutoka Rombo, Bwana akubariki sana. Laurent Wambura, Bwana akubariki sana kwa ajili ya neno hili. Mungu akubariki sana. Ndugu Tito kutoka Lwamgasa, Mungu akubariki sana kwa ajili ya kufungua redio yako, na unasema umefungulia kwa sauti ya juu ili ujumbe huu ukapenye. Mungu akubariki sana uliyefungua redio kwa ajili ya watu wako. Mungu akubariki sana kutoa muda wako kwa ajili ya kufungua redio hii, ujumbe huu unaopenya ndani ya mioyo ya watu. Chagua kumtumikia Mungu. Kutakuwa na ubatizo. Kama unahitaji ubatizo, unasema Mungu nisaidie nikabatizwe kuwa sehemu ya wale watakaoungana na watakatifu watakaomlaki Yesu Kristo, watakatifu watakaotiwa muhuri wa Mungu. Kama ni sehemu yako, kama ni ombi lako, tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa ajili ya ombi hili la ndugu msikilizaji kwamba yuko tayari kwa ajili ya ubatizo. Msaidie. Kama ni mama yake, anatamani mama yake akabatizwe, anatamani mke wake akabatizwe, anatamani mume wake akabatizwe. Baba, ni nini kizuizi? Huenda ni ndugu, jamaa au marafiki. Baba, ebu ukamtenge kwa sababu ya faida ya uzima wa milele. Ninakushukuru kwa sababu ya watu ambao wanakwenda kufanya maamuzi ya dhati. Ndugu msikilizaji, yeyote anayefanya uamuzi wa dhati wa kusoma neno lako, mkumbatie akagundue kweli ambayo wengi wanasema imefungwa, lakini kumbe imefunguliwa. Shetani anapopotosha, mfungulie mlango wa kufanikisha katika hali ya kiroho. Ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, amen.